Kwamba hii ndio mwisho yako, Mungu pana hiyo tena, Mungu haisacha wewe bongo, Mungu hayacha wewe, Mungu bado yuko na wewe. Kama yeye alikuwa na wewe na bado uko mwenye dhambi, mbona leo umeokoka? Anaweza kukuachilia. Kama mtu mmoja alikuwa kapable atoe uzima hata ya mtoto yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na tulikuwa watu wabaya, mbona leo tumeokoka? Wanadamu wanasema Mungu ametuacha, wanadamu wanasema Mungu ametutupa. Mungu aachake mtu. Mungu hakuwahi kuacha Paulo, Mungu hakuwahi kuacha Petro mwenyewe mkali. Mbona wewe Mungu anaweza kuacha? Mungu anakupenda. Kazi yako iko tu kumpenda. Acha watu waseme we, lakini we sema Mungu ananipenda. Hata kama leo haiyasimama, amini kesho itasimama. Yule anaye Mungu habaki yake kama vile alivyo. Haleluya! Maisha ya watu wanao Mungu ni kama mti ambao wameikata, lakini bado mizizi yake iko kwenye udongo na bado inaendelea kukunywa maji. Place iko na kunywa maji, ina matumaini ya kuota tena. Asubuhi ya leo natabiri ya kwamba Mungu akuoteshe tena. Acha Mungu aoteshe familia yako, Mungu aoteshe maisha yako. Na kuambia wale walikuambia wewe umefanana na Dagon, kesho watasema wewe ulikuwa na Mungu. Wale ambao walikutukana kwa sababu hauna pesa, walikutukana kwa maana hauna maisha mazuri, walikutukana kwa sababu leo unapigana, kesho watakuja watasema, kama tungelijua tungeliambatana na wewe, kama tungelijua tungeliambatana na wewe. Acha Mungu akutendee miujiza. Mungu aite wewe kutoka kwenye walikuweka na Mungu apeleke kwenye aliweka mbele yako. Mwanadamu hawezi zuiza mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Kama Mungu aliamua kwako, ameamua, na kama Mungu aliandaa kwako mambo mazuri, utaziona. Hata itakawia, ahadi ya Mungu itatimia. Ahadi ya Mungu haitabakia kama ilivyo. Changamoto isikupe na presha, changamoto ya maisha, changamoto ya binadamu yasikukatishe tamaa. Simama, songa mbele, endelea kuomba. Kitu ambacho inabidi usiache katika maisha yako ni kuomba na kusoma neno na kuishi katika presence ya Mungu. Yale mambo matatu usisahau. Kama hata mambo haiendeki, maneno matatu haya yawe sehemu maisha yako. Usiache kuomba, usiache kusoma neno na usiache kuingia kwenye presence ya Mungu. Endelea kukua, endelea kukua, miaka hadi miaka, Mungu atabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Sisi wengine watu walituzika kwa misemi, walituzika kwa misemi, walituona hatuna mafaa, walituona hatuna valeur, baliona si bon. Je vous le dis, Mungu anafungulaka milango kwenye wanadamu wanafunga milango, na Mungu anatengenezaga njia kwenye wanadamu wanapoteza njia. Walitusema vibaya mno, hakuwa na mtu kutuamini katika dunia hii, na ilifika kiwango hata wazazi wetu walitutema sie, hawakuamini kama tunaweza kuwa watu kati ya watu. Lakini leo Mungu ametufanyia makibali na neema, tuna maconnexion yenye wengine hawanaye na walitusema vibaya. Labda hatutaki ndio tuseme na watu kenye Mungu anatutendea, kwa maana wakati tendea itasemeka mwenyewe. Haleluya! Simama katika maombi. Wewe unayepitia mateso, wewe unayepitia taabu, unayejenga nyumba yako na juhudi na taabu, wewe unayesomesha watoto yako na taabu, endelea kupambana. Mungu yuko pamoja nawe. Endelea kusimama, usikose kuamini siku zote ya kwamba Mungu anakupenda. Yaani usikose kuamini, ingawa shetani atasimama na kuhubiri kusema kwamba wewe pana faa, wewe pana enea, Mungu pana jua wewe. Endelea kumwambia shetani, yule alinipenda alitoa mwana wake kwa ajili yangu, na mimi nampenda. Haleluya! Usimpe shetani nafasi ya kuendelea kupiga makofi kusema kwamba Mungu hafai. Endelea kusema kwa shetani, Mungu anafaa. Haleluya! Mwambie jirani, Mungu anafaa. Mwambie tena, Mungu anafaa. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Asubuhi nakuombea, kama uko unahitaji ya kazi, Mungu akupatie kazi. Kama unahitaji ya mafanikio, Mungu akupe mafanikio. Kama Haleluya. Kama furaha ya jamaa yako iko kukuona, Mungu aendelee kukupa kazi ndani ya vile dunia hapa. Hautabaki kama ulivyo. Wote ambao wanamtafuta Mungu, Mungu hawezi kuacha kupata haya. Na wote waliomwekea Mungu tumaini, tumaini yao haitaanguka bure. Wale ambao wanamwamini Mungu, Mungu atasimama nao mpaka dakika ya mwisho. Amini ya kwamba Mungu atasimama na wewe. Kwenye watu hapana amini, wewe ujiamini. Haleluya. Haleluya. Mama Rosa, hata kama watu yote ya dunia hapana amini Bwana yako, umwamini ataweza. Endelea kumwombea, sema Bwana mume wangu ataweza. Ile fasi watu wanasema hawezi ingia, mwambie Mungu hapa ndio ataingia. Kama walisema hawataonekana, mwambie Mungu wa kwangu utakuwa wa kwanza kuonekana. Amini mume wako, amini mke wako, amini watoto wako, mtaweza. Haleluya. Zaidi ya wewe kuamini jamaa yako, hakuna mtu mwingine kuamini. Zaidi ya wewe kuwapa moyo, hakuna mtu mwingine kuwapa moyo. Simama katika ujasiri, amini ya kwamba Mungu pamoja nawe utatenda kwa uhodari. Haleluya. Sema ni Mungu anakupenda. Hii ndio message kwa asubuhi. Na hii message tunalazima toute personne sur la terre ndio natusikia Mungu anakupenda na Mungu anakupenda. Ingawa hali iliyoko ndani leo, leo Mungu anakupenda, bado yuko unahitaji kuacha ulevi, yeye unahitaji kuacha mabaya, yeye unahitaji wewe karibia yeye, yeye unahitaji dunia ya maendeleo bro, ya maendeleo mauaji, yeye unahitaji kwa sababu yeye anawapenda. Hakuna mtu Mungu anataka apotee, wote Mungu anataka waokolewe. Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Amen. Lève-toi, on va prier. Simama tuombe. On va prier. Sema ndani ya maombi yako, Mungu akupende.